Elisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 15 hata ile sura ya 6 ule mstari wa 15 hata mstari wa 17. Atusomee moja aliyefika. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hata mstari wa 17. Bwana asifiwe sana. Amina. Katika kifungu hiki tunaona vitu vitatu. Cha kwanza tunamwona mtumishi wake Elisha, tunakuwa anatembea naye Elisha, lakini tunamwona pia Elisha, lakini tunaona pia kuna farasi au jeshi la Mungu ambalo lipo ajili kuwalinda. Na katika mazingira haya yote tunaona watu wawili ambapo mtumishi wake Elisha alikuwa aone, lakini Elisha alikuwa anaona. Alikuwa anaona nini? Na kwenye mstari wa 16 anasema, akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Katika mazingira haya, huyu mtumishi alikuwa hana uwezo wa kuona wale farasi na magari ya moto ambayo yalikuwa yamewazingira, lakini Elisha alikuwa na uwezo wa kuona lile jeshi kubwa lililomzingira kwa upande wao ajili ya kuwapigania. Ndio maana nikasema kwamba ipo nguvu ambayo inatufanya tuone visivyoonekana. Ndio maana neno linasema kwamba tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Hapa kuna swali inakuja kwamba visivyoonekana tunaviangaliaje? Kwa kuna nguvu ambayo na Bwana asifiwe. Kuna nguvu ambayo mtu akipata au kuna uwezo ambao mtu akiwa nao anaweza akaona vitu vingi ambavyo haviwezi kuonekana kwa hali ya kawaida. Lakini kuna mazingira ambayo pia mtu anaweza kuwa asiweze kuona vitu ambavyo havionekani. Hapa kuna sababu nyingi na za msingi sana. Ndio maana neno likasema tusiviangalie vinavyoonekana, lakini visivyoonekana. Na kwa msingi huo, ili visivyoonekana vionekane, ipo nguvu ambayo inatakiwa tuifanye ili tuone vile ambavyo havionekani. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunaona mfano mwingine na tunaona kwenye mfano mwingine tunaona kutoka naitwa Hajiri, yule mamake na Ishmaeli, baada ya kufukuzwa kutoka katika nyumba ya nani Abrahamu, akaenda katika lile jangwa. Alikuwa katika mazingira magumu sana na ya shida mno. Kwa alikuwa na kila namna ya kuhitaji msaada wa Mungu ili aweze kutoka katika mazingira yale, ili aweze kuendelea kuishi katika mazingira yale. Lakini katika hali ya binadamu hakuweza kufanikiwa kuona chochote kitu ambacho tunaweza kumfanya aendelee kuishi katika ile jangwa. Tofauti tu ilifika sehemu akawa amekata tamaa ya kuishi, hata akaamua kumwacha mtoto wake Yani kitambo kidogo, alafu akaenda mbali, ili akiwa anakufa Ishmaeli yule mama asimuone. Ko ilihitaji ufunuo ambao ili apate kuona katika yale mazingira, ilihitaji nguvu ambayo ingelikuwa ndani yake ya kuona kile kisima kilichokuwa kimemzunguka mbele yake, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Alikuwa hana ile nguvu ya kumfanya aweze kuona yale maji katika ile jangwa. Ndio maana nikasema katika somo letu kwamba ipo nguvu ambayo inatufanya tuweze kuona isivyoonekana. Baada ya kitambo, Bwana akamfungua macho yake akapata kuona yale maji around ile jangwa. Bwana asifiwe sana. Kwenye somo hili tutaona hizo nguvu ni zipi, kwa tutakuwa vizuri sana. Bwana asifiwe. Yes, lakini pia kwenye Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 6 na ule mstari wa 56 tunaona kwa habari ya mtumishi wa Mungu Stefano aliyokuwa amejaa neema na uwezo, lakini pia alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Baada ya kuchaguliwa na kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatumika katika neno la Mungu, kuna baadhi ya watu walimfanyia husuda, lakini akaonekana kwamba inabidi anyanyaswe, kuteswa na vitu vingine. Lakini baada ya kitambo kidogo, kuna hotuba alitoa, kuna neno alitoa, hata wale watu wakawa wamemchukia sana. Wasema kwamba wale watu yani walijaa jaziba, wakamrukia na kuanza kumpiga mawe. Baada ya kumpiga mawe, Biblia inasema kwamba akaona mbingu zimefunguka, akaona mbingu zimefunguka. Lakini wale waliokuwa nao mazingira yale mbingu funguka, wao hawakuziona. Kwa tofauti ilikuwepo kati ya Stefano na wale makuhani wengine walikuwa wanafanya hayo mambo. Kwa Stefano alikuwa na nguvu ambayo ilimsaidia kuona zile mbingu kufunguka katika mazingira yale. Wakati huu wale watu wengine hawakuona zile mbingu kufunguka. Ipo nguvu ambayo inatufanya tuone visivyoonekana. Kuona mbingu imefunguka sio jambo dogo wala sio jambo la kawaida. Inahitaji nguvu ya kipekee sana ili kuweza kuona huo utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini mfano mwingine tunamuona mtumishi wa Mungu Danieli. Neno la Mungu inasema katika kitabu cha Danieli ile sura ya 2 ule mstari wa 17 hata ule mstari wa 19. Danieli sura ya 2 mstari wa 17 hata ule mstari wa 19.